Leo ni siku ya historia kwenye halmashauri yetu ya wilaya Morogoro. Kwa mara ya kwanza tunafanya tukio kubwa la namna hii la ugawaji wa miche ya korosho. Kwa taarifa tu, huu ni mwendelezo wa shughuli ambazo tunaendelea kuzifanya, na jana tulikuwa na tukio kubwa kama hili tulilifanyia kata ya Kinole, tulikuwa tunafanya uzinduzi kama huu wa ugawaji wa miche ya karafuu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa matukio haya muhimu. Tunaamini yanakwenda kuongeza tija na uzalishaji wa mazao yetu kwenye halmashauri yetu.
Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri hii nimefurahi leo kuja hapa na kugawa hii miche ya korosho. Kikubwa nimeona mkakati wa idara pamoja na halmashauri tumeamua kukubaliana kwa ajili ya kuendeleza mazao mawili makuu au matatu, ikiwepo pamba, korosho na karafuu. Na sababu kubwa kwa nini tumeamua kusapoti haya mazao ndani ya halmashauri yetu ni kwamba kwanza halmashauri yetu ni halmashauri ya kimkakati, kwa kuwa ni halmashauri pekee ambayo inazalisha maji kwa ajili ya mikoa karibu mitatu, Morogoro yenyewe, Pwani na Dar es Salaam. Yaani jiji lote unaloliona la Pwani la Dar es Salaam lile, maji wanatoa Morogoro. Na kwa hiyo ni eneo ambalo ni la kimkakati mkoa wetu na hasa katika wilaya yetu. Maji yale yote yanatoka katika wilaya ya Morogoro. Kwa hiyo tumeamua kama halmashauri kuhakikisha kwamba tunaiunga serikali mkono na kuhakikisha kwamba tunaondoa ukataji wa miti ovyo na kuondoa mioto ambayo inaonekana kila siku katika milima yetu ya Uluguru. Njia pekee ya kuondoa hali hiyo sio kupanda tu miti ili mradi miti. Tumeamua kuchagua miti ya kupanda, hasa mazao mawili makuu ambayo tukipanda yanakuwa ya kudumu na yataweza kusaidia kizazi hadi kizazi. Moja ni karafuu. Kwa mfano tarafa zile za milimani karibu yote na kata zile na vijiji, tumekubaliana kuhakikisha kwamba tunapeleka miche mingi zaidi kadri tunavyoweza kuzalisha. Leo tunazindua hili zao la karafuu, korosho katika eneo hili la Mikese. Hii ni mwendelezo wa sera zetu za halmashauri kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaweza kupata huduma hii, na badala ya kuhangaika kutafuta miche nipate wapi, sasa unapata bure kabisa. Na hata ile mikarafuu pia hatuuzi na mdalasini, tunakupa bure kabisa, kwa sababu tunajua mwisho wa siku tunakupa bure, lakini mwisho wa siku tutapata income kupitia ushuru ambao utakapokuwa unauza. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nawatangazia wananchi wa halmashauri ya wilaya Morogoro kwamba sasa tabasamu limeweza kurudi kwa wananchi, hasa katika kilimo cha mazao ya viungo na korosho. Tujiwekeze huko kwa wingi, kwa sababu mazao hii ya aina hii tukiendelea kutegemea mahindi na mpunga, ndugu zangu, kwa mujibu wa hali ya hewa sasa inavyoonekana, tunaweza tukaanguka sana kiuchumi na tunaweza tukafikia hata watu hatuna chakula. Lakini tukiwa na wakulima wengi wanaolima mazao haya, tutaweza kwenda kununua hata chakula kwa mikoa mingine, na tukiwa na ubavu, kwa sababu tuna hela ya kutosha kupitia mazao yetu ya korosho na mazao ya viungo.
Na niseme neno, mwenyekiti, wewe pamoja na baraza lako, mkurugenzi na wataalamu, kwa focus ya kilimo na seriousness ambayo mnaionyesha, kweli mko tayari kumuinua mwananchi, kubadilisha kilimo ili kilimo kiweze kutoa ajira kwa mwananchi wetu. Tabia za nchi ni tatizo, lakini kupitia korosho, tabia za nchi hizi, huyu mkulima wetu ataingia vizuri kwenye uchumi kwa kuondokana na mazao yale ya msimu ya mahindi pamoja na mpunga. Tutauza korosho, tutanunua mahindi, tutanunua mpunga. Kwa uchumi wetu utakuwa vizuri, tutaboresha pia na sia za familia zetu.